Habari rafiki, leo tunaanza mfululizo wa hadithi ya Daniel. Je, ulishawahi kwenda mbali na nyumbani?
Zamani za kale, baada ya Yerusalemu kushambuliwa, vijana wenye hekima walichukuliwa mateka mpaka Babeli, mji mkubwa wa kifalme uliojaa utajiri na mamlaka. Miongoni mwa vijana hao alikuwepo Danieli, kijana mwenye hekima, utulivu na moyo wa kumcha Mungu.
Haijalishi tuko mbali kiasi gani, bado tutabaki waaminifu kwa Mungu wetu.
Akiwa Babeli, alipewa nafasi ya kula chakula maalum kutoka mezani pa mfalme.
Danieli, chakula hiki ni cha kifalme kabisa.
Lakini Danieli alifanya uamuzi wa kushangaza. Hakutaka kula chakula kilichopingana na imani yake.
Hapana, sitaki kujitia unajisi mbele za Mungu wangu.
Watu walidhani Danieli angekuwa dhaifu.
Mfalme akiona mmekonda kuliko wengine, atanihukumu.
Badala yake akaomba apewe mboga na maji tu.
Tujaribu siku 10 tu, tupewe mboga na maji.
Lakini baada ya siku chache, yeye na rafiki zake walionekana wenye afya, nguvu na hekima zaidi kuliko wengine wote. Na hapo ndipo kila mtu alianza kuona kwamba Mungu alikuwa pamoja na Danieli.
Haiwezekani. Mmeonekana wenye afya zaidi kuliko wote. Hawa vijana wana hekima kuliko wote katika ufalme wangu. Danieli, Mungu ametutendea makubwa sana leo. Kweli kabisa. Tuendelee kumtumaini, maana ametuinua mbele ya mfalme. Uaminifu mdogo leo unaweza kufungua mlango wa baraka kubwa kesho.
Ni muhimu kumtii Mungu kuliko mwanadamu, na pia ukiwa mwaminifu kwa Mungu, anaweza kukubariki na kukulinda.
Like, share, comment na subscribe kwa hadithi nyingine nzuri za Biblia.